Nakuta watu kama vile 40 wana mapanga, marungu, petroli mjomba imetolewa kwenye pikipiki. Nimemwagiwa. Ndio huyu hapa sasa, umeona huyu? Huyu ndio kwa anipiga na mawe getini. Mama yangu anajua mwanangu yupo Dar es Salaam anatafuta hela, lakini kumbe mwanangu alikuwa mwizi, amekachomwa na moto. Yani kwamba ni hata majirani wanasema yule mama fulani mwanae kachomwa na moto kwa wizi.
Mtazamaji wa DTV, karibu. Hiki ni kipindi chetu kipya ambacho kitakuwa kinaelezea sana zile nyakati ngumu ambazo watu wanapitia katika maisha yao. Labda huenda ni tukio ambalo mtu amepitia ambalo haliwezi kulisahau katika maisha yake. Na leo niko na kijana mwenzangu, mimi kwa jina ambao namjua watu wengi sana namuita Duke, lakini sijajua mtaani wanamuita jina gani au asilia kwao anaitwa jina gani. Kwa hiyo nitaenda kuongea naye hapa, atanieleza ni jambo gani ambalo yeye katika maisha yake hawezi kusahau kabisa na lishawahi kumtokea ambalo likampelekea mpaka nusu apoteze uhai wake. Duke, mambo vipi ndugu yangu?
Kama kawa mzee.
Fresh kabisa.
Da, fresh sana.
Mambo yanaenda.
Ya, Mungu ana bless, mambo yanaenda.
Mimi kwa jina ambalo nakufahamu unaitwa Duke. Jina lako lingine zaidi unaitwa nani?
Mimi jina langu naitwa Asumani Mlekwa Salum.
Ni mzaliwa wapi?
Mimi mzaliwa wa Manyoni, Singida.
Kumbe ni mzaliwa wa Singida.
Ya, ila babangu mtu wa Morogoro Kilosa. Kwa hiyo nimeishi kwa baba Morogoro, nimeishi kwa mama Singida. Kwa hiyo mimi Mluguru.
Mluguru asilia.
Ya. Ya, ni Mluguru asilia.
Na hapa Dar es Salaam wewe harakati zako ni zipi?
Hapa Dar es Salaam bana, mimi najishughulisha na harakati mbalimbali. Labda nafanya biashara ya viatu nini. Ya, tunapambana katika harakati hizo tu.
Lakini si ugali unaenda?
Ya, Mungu ana bless, mambo yananyooka nini online tunakimbiza, tupo Kariakoo tuna force.
Haya bwana. Sasa Duke, unajua sisi kama vijana jinsi tunavyozidi kuwa tunakutana na matukio mengi sana kwenye maisha yetu. Na matukio ambayo tunakutana nao ni mengi, ni mengi sana. Ni tukio gani ambalo unasema wewe bwana, hili mimi kwenye maisha yangu siwezi kalisahau kabisa?
Da, yani mimi tukio ambalo sitokuja kulisahau katika maisha yangu. Bro, mimi kuna tukio moja mimi nishai kumwagia petroli kabisa nikataka nichomwe yani.
Kabisa?
Kabisa yani nimemwagia petroli yani sijui ni Mungu na labda na imani labda kitu akikuwa cha ukweli na ndio maana Mungu alitetea. Yani nilimwagia mpaka petroli. Petroli mjomba imetolewa kwenye pikipiki. Nimemwagiwa kichwani ile petroli kichwani.
Yaani watu walikuwa wanataka wakuchome na maana.
Yani hiyo bro ilikuwa hivi, labda nikuelezee kidogo kiufupi labda unielewe. Yani hiyo mimi kuna kipindi fulani nilikuwa nakaa mitaa fulani ya Chang'ombe Tabata huko. Huko Tabata Chang'ombe kuna mtaa fulani mimi nimekaa miaka mingi sana huko mtaa, nilihamia tu. Ya, kuna sehemu nilipanga mitaa hii, kwa hiyo nilikuwa nafanya harakati zangu pale pale mtaani. Hiyo ilikuwa kama 2017 hivi, 17 18. Si unajua? Mimi nilikuwa nafanya harakati zangu, natoka narudi jioni, umeona? Sasa ile sehemu ilikuwa ndo sehemu yangu mimi ya kazi. Hapo huo mtaa nilikuwa sehemu yangu ya kazi ambapo nilikuwa nishazoeleka sana hiyo sehemu. Basi kuna siku moja mimi nimefanya shughuli zangu jioni, kuna dogo mmoja huwa na naye nyumbani kwangu mimi anaitwa Ali. Yule dogo ifika kila siku jioni mimi naondoka naye pale sehemu yangu ya kazi, na naye nyumbani nalala naye asubuhi, anakuja endelea kazi zake kwa sababu dogo alikuwa analala kwenye frame ya saluni, yani pa kulala kupo na kiufupi alikuwa na brother zake, yani kama wapo kama wanne na wote kwenye frame. Kwa hiyo dogo tukawa tumekubaliana, ni kama mimi namkubali, si unajua, kwa hiyo dogo kwa kila siku jioni namchukua na naye home. Asubuhi namrudisha pale, endelea na shughuli zake. Hasa siku hiyo tumeondoka pale sehemu ya kazi, tumeondoka mida kama saa 4 hivi. Tumefika paka, tukaondoka na dogo kama kawaida, tukafika paka home. Fika home nimechill home sasa, nimekaa home nachezea simu, dogo akawa kashalala. Usiku tukapigiwa simu na kuna bro mmoja mtaa, akamwambia huyu dogo lala naye asubuhi mlete hapa. Mlete hapa mtaani ili kuna kazi akapige, nimwaishe kazini, maana dogo kwa harakati yana. Kwa hiyo
Ambao ni kaka zake yule dogo.
Sio kaka zake ni dogo, ni bro ambao anaitwa Juma, yani bro mmoja mtaani anafahamika tu. Akamwambia bana, asubuhi muda fulani mlete, huyo bro ni mwenyekiti wa bodaboda yeye. Akamwambia muda fulani asubuhi mlete udogo, kuna issue inabidi akafanye sehemu. Akamwambia basi poa, atamuaisha. Kwa hiyo dogo saa moja dogo anamshoa bro, nipeleke bana kule. Sasa dogo nimekuja naye mpaka ile pale mtaani. Tunafika pale mtaani kuna bro mmoja akasema oya, kuna tukio limetokea nyuma hapa, kuna watu wameingia wamekatakata sana mapanga mtu na mke wake.
Amu maeneo gani hayo?
Ambao maeneo ya mtaa, yani mitaa ya Kanisa la Amani, sehemu moja cha Ng'ombe, katikati katikati kidogo hapa. Mtaa fulani hivi hapo katikati. Ah, yule bro akaniambiaje? Oh, kuna tukio limetokea mtaa wa nyuma pale, yani kuna watu wameenda pale, si unajua wamekata mapanga sana tu yani. Da, nikamwambia dogo hebu tuende. Mdogo ndo nilikuwa nimefika tuna yule dogo ambao ibidi nimlete. Nikaondoka na yule mdogo wangu. Tumeondoka na yule dogo mpaka nyuma pale, ile sehemu tumefika tumeingia. Kwetu tukakuta kuna damu, watu wamejaa kibao, yani unajua watu wengi.
Watu wengi.
Da, yani mimi matukio kama haya nilikuwa naona damu vile, yani mimi siwezi kukaribu. Kwa hiyo ni shida hata kusogea, yani sababu karibu nikasema na dogo mimi kabla kweli noma mdogo, niliona tu kama damu damu mpaka nje ya nyumba yani. Nikamwambia mdogo wangu tuondoke. Sasa kuna watu walikuwa wamekaa pembeni kama kikundi hivi, si unajua? Kama design wananiangalia, ila mimi sikuwaza kwa sababu nilikuwa sijui kitu chochote kinachoendelea.
Na hapo mmeenda nyie pale mlienda asubuhi yake ilikuwa
Sisi tumeenda hapo asubuhi saa 1 ndio yani tukio lilifanyika saa 9 usiku kuendea saa 10, saa 9 kuendea saa 10 mpaka saa 11 kasoro tukio ndio lilifanyika pale ile usiku.
usiku. Fanyika pale.
Sasa sisi tumeshatoka kuamka home saa 1 na tumeenda na yule mdogo wangu pale. Unajua? Nikaona sio poa. Basi mimi nikarudi zangu mpaka sehemu yangu ya kazi, nikaendelea na shughuli zangu kwa sababu ni tukio limetokea, basi zikawa tu wapo hospitali hivi na hivi, unajua? Kwa hiyo mimi sikujua chochote kinachoendelea tena hapo. Kwa hiyo nimekaa na harakati zangu, imefika mishale kama ya saa 1 jioni. Nilikuwa mitaa fulani ya Chang'ombe na kula chakula ili nirudi home. Simu ikaita. Nikapokea, nikasema halo. Inakuaje? Akaniambia kama kaa uko wapi mdogo wangu? Nikamwambia bro nipo zangu hivi juu nakula mitaa fulani. Akaniambia hebu samahani naomba uje mtaani hapa mara moja na issue na wewe.
Nani yule ambaye amekupigia?
Ni bro ambaye ni bro namjua mtaani lakini sina mazoea naye yani ya kunipigia yeye simu. Lakini alinipigia simu yule bro.
Na alivyokupigia alijitambulisha mimi mtu fulani.
Yaani tuseme alivyonipigia simu hakujitambulisha mimi mtu fulani. Alivyonipigia tu simu, bwana dogo vipi sana uko wapi? Nikasema nipo sehemu fulani nakula. Akaniambia basi shuka hapa chini mara moja. Na issue na wewe. Nikamwambia poa bro, dakika kadhaa tu nipo. Mimi nilikuwa nishamaliza kula nikanawa nini, nikashuka paka pale chini mtaani, nikamkuta yule bro kasimama pembeni yeye na mshikaji wangu mmoja wa mtaani pale pale. So yule bro akaniambia, "Oh vipi mdogo?" Nikamwambia sana. Dogo, twende pale chini one time kuna mzigo tukauchukue mara moja tuupeleke sehemu unisevu. Nikajua au sio bro? Nikamwambia basi poa, tuondoke. Tukaondoka paka na yule bro paka kwenye ile sehemu. Tumefika kwenye ile sehemu pale mzee, mimi nikawa nimesimama, kuna yani hiyo sehemu kama ni mtaani tu, sema kuna gate ambapo ndani kama kuna miti miti, kuna nyumba, ni kama kuna giza giza fulani kwa ndani. Nafika paka pale nikasimama. Bro akaniambia, dogo njoo ndani. Mimi yani pale nilivyoambia, yani kuna kitu kama tofauti kama tu kama mimi kama tuna kihisi, lakini sikuhisi kama labda lile tukio. Yeye naingia ndani hivi nakuta watu kama vile kama 30 hivi 40 wana mapanga, marungu. Si unajua? Yaani wana silaha kali kali zote wamezishika. Mimi nikajua labda kwa lile tukio lilotokea jana, labda sawa sungusungu, si unajua?
Au polisi jamii wale.
Yani ndio kwamba sungusungu labda tunaitwa vijana tujikusanye ndio tunalinda mtaani kwetu. Sikufikiria kama kuna kitu tofauti. Ile nimeingia pale ndani nikafika nikakaa, nikamwambia niaje bro, nimekaa hivi. Bro mmoja akaniambia usikae hapo, kaa chini. Nikahisi nini? Si unajua? Poa, nikajua kama mshangaa, nikae chini. Ya, akisema kweli huu mkosi umenidondokea mzee. Hiki kutakuwa kuna shida. Basi mimi nikakaa chini. Watu wamekaa juu kwenye kama fence na nini fulani, fence fulani fupi hivi ya matofali. Mimi kama nikae chini, nikakaa chini. Nikamwambia vipi bro? Akatokea mtu mmoja akasemaje? Ndio huyu hapa sasa, umeona huyu? Huyu ndio alikuwa ananipiga na mawe getini. Nikasema nilikuwa kupiga na mawe getini? Huyu ndio alikuwa ananipiga na mawe getini. Nilikuwa nataka nikitoka anizuia. Kipindi kile nilikuwa na nimeweka dread.
Ready, okay.
Nilikuwa na dread tu fulani ambapo hazikuwa ndefu. Nikasema mimi nimekuja na mawe. Sasa ndio bro akasema, akaanza kuniambia hivi. Jana mrudi nyumbani kwako saa ngapi? Kama jana nimeondoka nyumbani kwa saa ngapi? Nikamwambia nyinyi ndio mlikuwa watu kama 10, mmeenda pale sehemu ya tukio, mmevunja, mmemkatakata mapanga yule mdada na mume wake, mmeondoka na TV na pesa. Wale marafiki zako ni kina nani tuambie? Nikamwambia marafiki gani? Mbona mimi jana nimeondoka hapa saa 4 na nimeenda nyumbani na mdogo wangu mmoja na naye home namchukuaga na ndo naondoka naye. Sasa hiyo issue gani? Mbona mimi sielewi? Oh, leo utasema hao wenzako utafanyaje? Utawataja. Nikasema da. Sasa utataja kivipi wakati mimi sijui kinachoendelea?
Yule bro akaja, yule bro mwingine anasema ndo huyu, akanyoshea, alikuwa akashika mshale, akanyoshea mshale. Akamwambia, wewe ndio unanizuia getini wewe.
Huyo ambaye amekung'ang'ania, wewe unakuwa unamzuia getini, na maana ni kama amekuona kweli.
Yani yeye anavyosema kwamba mimi kaniona ule usiku katika watu 10 wale waliofanya tukio.
Kakuona. Na tukio ile ambalo linafanywa wewe usiku wako liko wapi?
Mimi tukio wakati nafanya nilikuwa home na yule dogo, nimerudi kama mida yangu ya saa 4 tu nimesharudi nyumbani.
Wenzako nyumbani.
Mida yangu nyumbani saa 4. Kwa hiyo tukio limefanywa saa 9 usiku walivyokuwa wanadai mpaka saa 10. Hao watu walitamba ndani ya lisaa lizima. Na hiyo sehemu ni mtaani ambapo mimi yani ambapo nimeanza kuishi toka 2016.
Okay.
Yani hiyo sehemu ambapo mimi nipo kwamba watu wote wananijua, hata hiyo nyumba ambayo ilifanywa tukio, huyo mdada alifanya tukio ananijua, huyo mama humo ndani ananijua, yani wote wananijua. Si unajua?
Yeah.
Yaani sio kama mtu labda ni mgeni huo mtaa, hapana, sio mgeni.
Mgeni.
Ni mtaa ambao unajulikana kabisa na huyo bro mwenyewe anasema ni huyu. Na mimi pia huyo bro ananifahamu, sema ana design kama sometimes akili yake na kwa inaenda lesi, ni mtu ambao kama mgonjwa.
Anakufahamu. Ah.
Wa kifafa nini, ni mtu ambao hata ukimuona tu hivi unajua kwa sababu mfano kama mlevi mlevi fulani.
Mgonjwa. Sasa kama ni mgonjwa kwa nini watu wamemwamini?
Sasa ndo nataka sana nikuelezee kwamba kama mkosi mkosi tuwezi jua labda ilikuwa vipi.
Eh.
Maana mimi yule jamaa alivyoniambia bana, ndio wewe nimekuona. Sasa nikamwambia bro, no, kama umeniona. Nimekuona wewe ndio ulikuwa unataka unipige mawe. Yaani basi pale pale ndugu yangu kilichofuata pale mimi nikaanza kuchezea, nikaanza kupigwa. Ananinukia mgongoni, sio ananikanyaga.
Eh.
Oh, yani kifupi yani kuhusu kupigwa yani kwa pale walinipiga sana, yani walinipiga sana. Alafu nashukuru Mungu sana wamenipiga, lakini sio kivile kusema labda sijui nimepata majeraha makubwa, lakini kwa pale nilipigwa. Si unajua? Sasa kwa sababu gani kwa wananipiga ni kivile, ni kwamba waone kabisa wananipiga. Maana pale pale kwa mtu anaona paka tofali anataka kama nibonde nalo. Anambia hivi, sema wenzako kina nani hao? Anasema bro, kama umeamua kuniua, wewe niue, lakini mimi na hapa ndani ya moyo wangu sijafanya hicho kitu. Kama umeamua kuniua, wewe mimi niue, nyinyi niueni. Wao wamenipiga sana mabapa ya panga mengi. Mwingine alikuwa anachukua miguu yangu kwa nimenyoosha hivi, imenyoshwa. Mwingine anachukua lungu fulani anapiga kwenye miguu kama mara 10 yani. Anapiga kwenye miguu alafu sijafanya tukio, basi mimi pale mimi nilikuwa inaniuma yani pale yani nilikuwa na yani nalia, alafu ninavyolia nasema kama mama kuniua bro niue, lakini mimi sio na sijafanya tukio na siwezi kustaja mtu wote wa uongo. Mimi kwenye tukio sikuwepo na wala sihusiki. Sasa katika kunipiga sana dakika moja akasema lete mchuzi wa nini? Sasa nilikuwa sijaelewa mchuzi wa nini sijui. Na kana naona wanasogeza pikipiki wanyonya petroli. Yaani pale kichwa kwa kinaniumiza sana kwenye moyo wangu kwamba mama, yani familia yangu mimi, yani kitu ambacho kinaniua mimi mpaka nilipiga mpaka dakika mwisho nikawa sisikii maumivu. Yani nikawa naona kama tu kitu tu cha kawaida. Yani nishapigwa mpaka ganzi imeniingia. Unajua ganzi hivyo niingia, hivyo chukua ile petroli wanimwagia. Kuna kitu kwa mimi nikawa nilichokiwaza kwamba mama yangu anajua mwanangu yupo Dar es Salaam anatafuta hela, lakini kumbe mwanangu alikuwa mwizi amekachomwa na moto. Yani kwamba ni hata majirani wanasema yule mama fulani mwanae kachomwa na moto kwa wizi.